Yo, mambo vipi mfajetu wa Fety Media? Ni muda mwingine huu hapa mzuri kabisa mtulivu, tunakutana hapa Fety Media, lengo likiwa ni moja tu, kuhabarishana, kupeana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi sasa ni wewe kusogea karibu na sisi, kutupa sikio lako, macho yako, muda wako, kupata kile kitu ambacho tumekuandalia kwa siku hii kwa ajili yako wewe mdau wa Fety Media. Mambo ni mengi sana huku, tuko na habari za michezo, burudani, mikasa na vitu vingine vingi vingi, bila kusahau matukio moto moto utakwenda kukutana nayo hapa Fety Media. Cha msingi as always nawakumbusha kusubscribe na kuturn on notification. You know what? Michezo, burudani, mikasa hapa ndo mara pake, siasa bila kusahau. Cha msingi tu mshtue mwenzio mdau wa mikasa, mshtue mwenzio mdau wa siasa, mshtue mwenzio mdau wa maswala ya michezo na burudani, mwambie chimbo hili hapa nimelipata Fety Media all the way from Dar es Salaam, we are here. Kwa wewe mdau wetu pia ambaye uko nje tunakushukuru sana, endelea kuwa na sisi kutusupport. Mambo ni moto, mambo ni mengi, tutakuletea hapa Fety Media kile kitu ambacho unawishi ukipata, basi hapa ndo mahala sahihi pa wewe kwenda kupata, I mean. Bana, kwa siku ya jana ilikuwa ni midnight hivi, tulikutana na post ya mtu mzima mwenye lebo yake mwenyewe. Saizi naona kama design kama imemshinda, lakini hataki ku give up. Namzungumzia Rayvanny. Bana, Rayvanny bwana, siku ya jana akawa ametushtua wengi baada ya ujumbe wake ambao ulikuwa umeambatana na bango kwamba anakwambia tuna jambo letu, lakini hakuishia kusema tu tuna jambo letu, baadaye akaja kutupostia kwamba nitasema. Umeona hashtag nitasema. Kwa hiyo katika mafikirio ya watu wengi tulifikia pengine ile sakata ambayo linaendelea kati yake yeye pamoja na mkewe ndio jambo ambalo atakuja kushare na sisi kwa siku hiyo ambayo alikuwa amepublish, itakuwa ni official day kwa yeye kuzungumza hilo ambalo ameliona kwamba hii sitaki kukaa nalo, wacha nikaliongea. Au pengine tulikuwa tumetarajia kwamba ameamua na yeye pengine aongeze msanii mwingine ili mradi level ipate zidi kuwa na ushindani, lakini ipate kuwa ya moto zaidi tofauti na ambavyo ilivyo sasa. As you know, ako na msanii mmoja tu, na msanii huyo bwana yupo kama hayupo. Umeona, yupo kama hayupo. Ukizungumzia time ambayo alikuwa ametoa ngoma ni muda mrefu sana sana sana. Watu design kama wamezidi kumsahau kwamba hivi kumbe Rayvanny pia ana next level music na kumbe kuna msanii fulani fulani pale. So ni vitu fulani ambavyo kidogo kwa Rayvanny ameamua awekeze sana kwenye muziki wake. Sasa sijui ni nini au ndo masuala ya it's all about planning katika masuala ya lebo, lakini pia kuzungumzia lebo wana watu wako wawili tu. Hizo plani miaka yote hii kweli ndugu yetu Rayvanny ashindwe kufanya jambo kwa ajili ya msanii wake? Maybe kuna kitu kiko chini, we never know. Lakini kubwa kuliko kwamba nilitaka nikusogezee ni kuhusiana na yeye na ujio wake kwamba nitazungumza, lakini vile kwamba nitasema. Umeona siku ya leo alikuwa pale Serena jijini Dar es Salaam na tulitarajia mengi kutoka kwake, lakini sio mbaya tukapata machache pia kutoka kwake. Lakini kubwa ambalo ilikuwa limesababisha watu, kumbe bwana ilikuwa ni swala la endorsement. Kumbe ni masuala fulani ya betting ya makampuni fulani fulani huko ambayo alikuwa ameenda kusaini mkataba kwa ajili ya kuwa brand ambassador wa hayo makampuni. Though alipata kutudakulia, au unaweza kusema alipata kutu, sorry Kiswahili ni kigumu kidogo, alipata kutupa like kutu hivyo yani, alipata kutupa kidogo kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea dhidi yake yeye na mkewe na mambo ambayo amekuwa yakiendelea kwa mtandaoni, akionyesha kwamba yeye ni mtu ambaye akati hana alikuwa anapambana kweli apate kumpata bibi Faima kwa halali kabisa, yani I mean kwa ndoa kabisa. Lakini baada ya kuzipata pesa na umaarufu imekuwa kama amesahau au hataki masuala ya ndoa tena. Yani imekuwa ni kitu ambacho amekuwa akiappreciate kukaa naye tu hivyo, anaishi na mtoto anakuwa na vitu kama hivyo. So ambacho kutuweka wazi kwamba yeye mwenyewe yanaendelea kwa mtandaoni, sio kwamba asikia au hayaoni, anayaona. Lakini pia inavyoonekana au inasemekana bibi alishaambiwa kwamba apate kuolewa na Rayvanny, akasema kwamba yeye ni bado mdogo kipindi hicho na vitu vingine kama hizo hapo. Lakini pia inavyoonekana hapa katika mahojiano ya ndugu yetu Rayvanny, tumegundua hapa kuna kitu ambacho kinaonekana kwa wao wawili bado mmoja hajataka au hawajawafikiana kwamba kati ya mama na baba nani amfuate mwenzie, mradi ndoa ipate kufungwa sehemu ambayo itakuwa ni maliziano ya hao wote wawili, kwa sababu kama anavyojua ndugu yetu Vanny Boy, a boy from Mbeya huko, ndugu yangu Mbeya na masuala ya dini tena wa Kristo, lakini bibi Faima naye katokea huko Tanga. Kwa hiyo ni binti wa Kitanga pia, naye ana maadili ya kwao, lakini pia Ni binti wa Kiislamu. So maneno pia alizuka mengi pia kutokana na nini na huu mwezi mtukufu hapa Ramadhani, watu wanajiuliza je, still Fahyma anakaa na mtu wake au ndo ameondoka? Lakini pia inaonekana ni kitu ambacho still they are still together na wanalea mtoto kipindi hichi cha Ramadhani. So still now hatujajua yupi atamfuata mwenzie ili mradi wapate kufanikisha jambo la ndoa. Lakini kwa upande fulani inaonekana kwa upande wa wasanii wamekuwa ni wagumu sana kuoa. Hatujajua shida ni nini, pengine kutokana pia na umaarufu wao. Lakini vile ukizungumzia Rayvanny amekuwa ni msanii ambaye anapendwa sana na totos. When I'm talking about totos, I mean watoto wa kike. Mziki wake umekuwa ukikubalika sana na mabinti na wanawake wengi in and out. Nazungumzia ndani ya Tanzania vile vile nje ya Tanzania. So maybe anaona aki-announce kwamba jamani, officially mimi na Fahyma tumeoana, maybe anaogopa pengine ku reduce some wale fans wake wanaweza wakapungua kutokana na wakijua kwamba hey, ina maana huyu ndo ameshafunga pingu za maisha ndo basi tena. Na unakuta wengine still sasa hivi wana ndoto kwamba mimi nataka nije kuwa na Rayvanny kimahusiano mabinti. Umeona, sasa vitu fulani ambavyo pengine it's a target kwa upande wake, lakini pengine ni masuala fulani tu ya kukaa na mtu pia kumpima how Fahyma jinsi alivyo, mazingira. So pengine amemsoma ona this is not right time kwa mimi kukimbilia kulash ku get married na yeye, so let's kuwait na kuwait. Lakini vivyo hivyo bado wanasubiri swala hilo la ndoa. Lakini kumbuka pia mtu mzima Diamond Platnumz, Zuchu ni Muislam na yeye ni Muislam, lakini mpaka sasa hivi hatujaona swala la ndoa. So tunaweza kusema pengine ugumu wa Rayvanny na Fahyma kuoana ni dini source, lakini mwisho wa siku Zuchu bibie na Diamond wote ni Waislamu, lakini ndoa hakuna. Pia imeshangaza wengi pia baada ya kuona Jux pamoja na Priscilla, imekuwa a few days wamejuana, few days wakafunga ndoa na yani akamconvince na kumsilimisha bin. So tunaona katika masuala ya ndoa kidogo kumekuwa na mambo mengi ambayo yanakuwa yana happen, which is kila mtu inakuwa inatokea vile ambavyo inatokea. Haiwezi kafanana the same kwamba itokee huku itokee kwa huku, hapana. Kwa hiyo kuna ile situation fulani ambayo pia watu wanakuwa wanatofautiana. So cha msingi kama mashabiki wa Rayvanny mnaopenda couple ya Rayvanny na Fahyma, basi muendelee kuombea huko hewa apate kufunga ndoa ipate, yani at least ile wanakwambia mara nyingi heshima pia inajengwa pia na masuala ya ndoa, vitu kama hivyo. Siwezi nikawa msemaji wa ndoa kwa sababu sijui ndoa ni nini. So wacha niwaachie nyie ambao mko kwenye ndoa katika session ya comment hapo, basi mtiririke hapo, mzungumze, mseme na msanii wenu, mseme na vijana wenu hao, imradi kuhakikisha basi wanapita njia ambazo ni sahihi. Nikushukuru kwa wewe ambaye ulikuwa nami toka dakika ya kwanza mpaka sasa ni dakika 8 hizi, umetega sikio lako pamoja na mimi kupata kile kitu ambacho nimekuandalia. Nikushukuru sana sana sana. Tukutane katika next news. Mahali ni hapa Fety Media. Subscribe kama hujasubscribe, turn on notification kwa ajili ya kuendelea kuzipata habari zetu kiundani zaidi. Asante sana na bye bye.